Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo tutazungumzia maajabu na siri za jina la Mwenyezi Mungu Al-Khaliqu. Al-Khaliqu. Naam, kwanza jina hili maana yake ni muumbaji. Al-Khaliqu maana yake ni muumbaji. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji, mwenye kuliandika jina hili juu ya pete kisha akaivaa na akafanya tendo la ndoa na mke wake, basi mke wake huyo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala atabeba mimba. Mke wake huyo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala atabeba mimba. Na jina hili ndugu zangu watazamaji limetajwa katika Qur'ani katika aya nyingi sana. Miongoni mwa hizo ni aya ya 102 inayopatikanwa katika Suratul An'ami. Katika Suratul An'ami Mwenyezi Mungu amesema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Mwenyezi Mungu anasema dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Mwenyezi Mungu mlezi wenu, Mola wenu mlezi. La ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Khaliqu kulli shay'in, ni muumbaji wa kila kitu. Fa'buduhu, basi muabuduni yeye Mwenyezi Mungu. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye juu ya kila jambo ni wakili. Kwa hivyo hiyo ni aya ya kwanza ambayo imelitaja jina la Allah Khaliqu, aliposema huwa khaliqu kulli shay'in, huwa khaliqu kulli shay'in, yeye ni muumbaji wa kila kitu. Lakini kadhalika katika Suratu Fatiri aya nambari 3 Mwenyezi Mungu asema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru llahi yarzuqukum minas samai wal ardi la ilaha illa hu fa anna tufakun. Kadhalika katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhan nasu, enyi watu, udhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Hal min khaliqin ghairu llahi, je, kuna muumbaji asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Yarzukukum minas samai wal ardi, anayewapa riziki nyinyi kutoka mbinguni na ardhini? Jawabu ni kwamba hakuna. Basi Allah akamalizia kwa kusema la ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Fa anna tufakun, basi wapi mnaelekea? Kadhalika katika aya hii jina la Allah Khaliqu limetajwa. Lakini pia katika Suratu Swadi aya nambari 71 Mwenyezi Mungu asema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun bashara min tin. Mwenyezi Mungu, nakumbuka Muhammad, Mwenyezi Mungu aliposema Mola wenu mlezi kuambia malaika inni khaliqu basharan, inni khaliqu basharan, kwamba mimi ndiye muumbaji wa mwanadamu min tini, kutokana na udongo. Kwa hivyo ni jina ambalo limetajwa sana ndani ya Qur'ani, jina la Allah Al-Khaliqu. Kwa ajili hiyo atakayelitumia jina hili kwa imani na yakini na kwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu amruzuku kupata mtoto ama kupata mimba mke wake, basi atapata mimba hiyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.